Mafi Mafi Muskila.
Steve hiyo si matusi hiyo.
Si matusi, unajua ni
Juu nimekuwa nikisikiza nasema hii mafi mafi, hiyo ni matusi bro.
si matusi. Unajua kwa Kiswahili sema mavi.
Mhm.
Na hii ni mafi.
Kiswahili ni mavi.
Na hii ni mafi.
Uko aje? Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi Steve?
Na mambo shega.
Mambo shega. Naona uko fresh hapo hivyo.
Mambo ni mwake mwake.
Mambo ni mwake mwake. Maisha yanakupeleka vipi?
Maisha tunang'ang'ana.
Tunang'ang'ana nayo. Si tuanze na kuwabeba basi, wasijue nani ako ndani ya nyumba. Si ndio?
Sawa sawa sawa.
Beba. Aha.
Au sio? Stevo Simple Boy. Jamanake. Okay. Hakuna ngwere, hakuna bugda. Aha. Hakuna ngwere, hakuna bugda. Aha.
Mambo ni mate wewe.
Ting ting ting. Na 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 na.
Shega tu.
Simple.
Shega tu.
Ndio manake. Wano hate, wanapaka rangi upepo. I don't care roho zao za masheto. Niko mambauni napigwa na upepo. DJ pull up kamna hiyo tempo.
We.
Sai wako busy na skando.
We.
Kibonge anataka ni muwando. Wanajaribu kuuzima kando. Nimetoka fa mataima saa tau kibira mtaa. 2 2 2 2 by 2 ah.
Ati wewe hakuna bugda.
Bado nipo nipo tu, hakuna ngwere, hakuna bugda. Aha. Hakuna ngwere, hakuna bugda. Aha. Ting ting ting. Na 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 na. Simple. Ndo manake. Hakuna ngwere, leo ni kushega.
Hey.
Simple simple na imba paka benga. Tingisha mabega. Mzee wa matulinga. Nina pozi pozi kali kama superstar. Natembea kibosi bosi si minister. Nasikika Kenya mpaka da da. Hakuna matata. Hakuna haraka.
Bro, ngoja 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 ngoja.
Baraka.
Tuanze tu kwanza hapo kwa video kwanza. Mimi nimeshinda hapa nikiangalia pia video na ngoma venye inatubeba. Video venye mmewaka mko smart hivi na manze kila kitu. Ili cost how much kwanza kushoot hiyo video Shega? How much?
Kitu kama 50K.
50K. Ukapiga Shega hapo hivyo.
Yeah.
Tell us more about Shega. Shega kwanza, Shega inamaanisha?
Shega na maisha mambo iko poa.
Shega inamaanisha mambo iko poa. Mambo hakuna maneno mengi. Inspiration yako ukiandika Shega ilikuwa hii. Ulikuwa unafikiria nini hiyo time, ama hiyo time ulikuwa una go through nini ukasema hey, acha niandike hii song?
Kwa kwanza Shega ni slogan zangu. Unajua mimi ni mzee wa msamiati na maslogans.
Nasikia matulinga ama mzee wa matulinga ama simiana na maslogan, hiyo ni kawaida.
Sasa nikasema juu Shega haijatumika sana. Sasa nikasema wacha niandike ikue ngome itwe Shega tu.
Bro, ile time nyingine yenye ulikuwa hapa hivi ulikuwa na mazingine hatari hatari hatari. Kila mwaka unakuja na hizo mavitu zinatoka wapi? Kuna pale unasomanga hivi unasikiza hivi ama?
So unajua mimi ni Mwenga. Mwenga ambaye alibaki Kenya hii, apart from Wala bin Wala, na ule mwingine alikuwa anaitwa nani?
Mgani yule nani?
Ule mwenye alikuwa anaandika Kiswahili.
Kalito hujui.
Ken Walibora. Sahi tuka yani tuseme kila mtu anakuja na Kiswahili yake. Unaona? Sasa mimi nimekuja na Kiswahili yangu unique yenye watu wengi hawana.
Wewe umesema juzi hapa umeshika simu hivi umerekodi hivi ukasema kumbavu zangu umbwa mimi. Mimi na wewe kila mtu sasa anatumia hiyo slogan. Kumbavu zangu, kila mtu sasa ako tu kila mtu kumbavu zangu.
Umbwa mimi.
Umbwa mimi. Hebu tuambie kumbavu zangu, eh? Tuambie ulikuwa na nini hiyo time ulikuwa ndio useme hivyo?
Actually nilikuwa tu kwa nyumba nikiangalia simu yangu. Unaona? Sasa nilikuwa fanya kitu fulani. Sasa nikasema leo utafanya nini ili mafani wangu wafurahie. So wakalifanya kumbavu zangu umbwa mimi.
Umbwa mimi.
Nikaweka kwa mtandao. Acha tu mimi niko jioni. Kila mtu umbwa mimi. Wanafanya challenge.
Unajua kila mtu sahi anasema umbwa mimi. Kila mtu sahi ni kila sema Kenya yote nyinyi wote mmejaa tu ni maumbwa tu. Kila mtu ni umbwa mimi, kumbavu zangu. So sisi wote ni maumbwa tu, iko sawa. Tumekubali. And of course nachiki umekuja na msanii wako mwenye ulisign. Ulisema this is the first artist mwenye umesign kwa record label yako ya Stevo Simple Boy.
Naam.
So tupige intro hapo hivyo. Machabe
Anaitwa Machabe.
Macha?
Usije useme Machabe, sema Machabe.
Machabi? Hebu karibishanga mic kukaribie.
Yeah.
Songesha tu hii mic hivi. Hivyo ha. Steve, usemi Machabi, unasema Machabi?
Machabi.
Mzito.
Yeah.
Umesikia hiyo intro?
Nimeisikia.
Unasikiaje kwa one among the first, tuseme ni first artist tumesainiwa hapo na Steve?
Nasikia vizuri. Ni favor ya Mungu because hata mimi mwenyewe nimetamani kuwork na Steve for a long time and finally maombi ilitimiza.
Steve ka come through.
Yeah.
Steve, mbona Machabi? Unajua umeshaniambia nisiseme tu Machabi na mbona ulichukua Machabi?
Machabe kwanza ako na roho safi. Ni mwaminifu. Na vile vile anafanya kazi njema. Ukisikia sauti yake, sauti yake hatuseme inatoa nyoka pangoni.
Haitoi nyoka pangoni. Sauti yake
Inatoa mabinti pangoni.
kuku Mabinti. Bro, umetulia tupo chini unachocho tu, ndio hiyo.
Sauti yangu ni ya kumsifu Bwana Yesu.
Hebu tuguzie kapela.
Lakini sinatoa wale watu pangoni.
Inamtukuza Bwana Yesu.
By the way, una make sense, inatoa wala watu pangoni waingie
Kwa heaven.
Hebu tuguzie kapela juu nasikia story ya sauti sauti.
Waliopanga niangamie ziwafikie habari. Walidhani nitakufa, kumbe mtetezi wangu halali. Watesi wakanipiga vita, nionekane sifai. Ila wakujua kuwa Bwana mtetezi wangu yu hai. Si mandugu majamaa walionikatisha tamaa, walidhani kuwa kesho yangu itafanana na jana.
Akia nani? Umesema sauti inatoa nini? Steve, umesema inatoa nini?
Inatoa manjujuraga.
Ma?
Manjujuraga.
Manjujuraga ni nini?
Mabinti.
Oh, manjujuraga sasa ni mabinti. Manjujuraga manze, tunawacheki hapo hivyo. So imekuwaje so far kwa kina Steve?
Kusema ukweli imekuwa very soft. Sijapata tatizo lolote. Despite mambo hapa na pale kama kawaida ni lazima. But kuwork na Steve ni vibe sana kwa sababu si mzee wa kukosea mtu, si mzee mki collide kidogo mnakaa mnaongea. Yaani hana maneno kabisa kabisa.
Before nicheze ngoma yenyu yenye imefanya wili ni Mwaki Mwaki.
Mwake mwake.
Mwake mwake.
Mwake mwake before tucheze ngoma. Steve, before utoe Shega, there was like kuna time yenye before utoe ngoma hivi Shega tusikie ulikuwa umelost manze.
Yeah.
Mafans sisi maka mafans wako wanashindwa Steve wako wapi? Steve manze amelost wapi?
Yeah.
Hiyo time ulikuwa wapi?
Hiyo time maisha ilinifanyia ile kitu.
Maisha ilifanya ili kuramba. Tell us more, huh?
Mambo ya kwamba sasa nilikuwa nakaa chini niangalie vile nitarudi. Yeah.
So hiyo time ukisema venye maisha ilifanya ile kitu, what really happened, like ilikuwa nini nini hivi ama
Ilikuwa napanda shuka, mapeni hakuna. Natembea tembea huko na hapo kutafuta usaidizi. Unaona? Lakini hakuna mwenye alikuwa anapatia usaidizi. Nikasema wacha tulie kidogo. Nipange mambo yangu ikuwe sawa.
Mambo yake na sasa naona sasa hiyo ndio like the only artist hapa hivi Kenya mwenye unacheki tu wenyewe kila siku unapata Steve lazima unamwangalia hapo hivyo. Kama si umbo mimi kumbavu zangu nini ameshatoa ngoma ingine hatari. Unafilaje venye sasa hivi Wakenya wanakucheki wanakucelebrate?
Hiyo ni saa, hiyo maanisha ndio wamenikubali.
Unafurahia vinoma sana.
Wanafurahia kinoma.
Wacha tuwabebe hapo hivyo. Unaona mwaki mwaki. What is mwaki mwaki kwanza?
Mwake mwake ni
Mwake mwake, au mimi nasema vibaya?
Namaanisha mambo iko sawa. Okay, mwake mwake kuna lugha mbili. Ni Wakamba wanasema moto ni mwake mwake.
Lakini ukiingia Kiswahili sanifu, mwake mwake ni mambo iko sawa.
Yaani mwake mwake kwa Kiswahili sanifu inamaanisha mambo
yenti yenti tu yani.
Inspiration yenye mkiandika hiyo mambo iko sawa like Machabe.
Yeah. Tukiandika hii nyimbo ilikuwa about Stevo alikuwa anaangalia that industry ya gospel imepotea Kenya. Na wale wamebaki kwa industry ni watapeli tu. Such that makasisi wanatapeli watu sana. Unapata that kama ni kasisi anaingia pale mtandaoni, kazi ni kuomba watu wapande mbegu, watu ni kudanganya, kuna wanauza mafuta, wanauza nini, unajua ni strategy ya kupata pesa. So ndo nilikuwa namwambia hao wanafanya hivyo ni wale wanataka approval ya human beings. Hao ni wale wenye labda kuna Mungu wao wanatumikia, lakini kuna makasisi wa ukweli wanatumikia Mwenyezi Mungu na wamebaki. Such that unapata makasisi kama hao ndio wale wenye wakiweka show hawawezi kuita ukuje kuperform kwa show. Wako radhi kulipa mtu kutoka nchi za nje akuje wamlipe 300,000. Wewe uko hapo msanii wao, kazi yako ni kuimba wakati wa kutoa sadaka na kuja kufagia kanisa na kukuja wakati wa intercessory.
Wewe sasa nimesikia unaimba gospel.
Yeah.
Utajuaje kasisi ni kasisi wa ukweli ama ni kasisi wa uongo? Maanake hapo
Kusema ukweli, kitu ya kwanza, kasisi wa ukweli hawezi kuitisha hela kwa kufanya kitu. Of course, alafu kasisi wazuri ni kasisi ana promote mtu wake. Hata kama kuna show tuseme imewekwa hapa Jacaranda Grounds, despite wataita msanii mkubwa kwa sababu ya maybe kupull crowd na kila kitu, but hata kuconsider pia ukue pale, unapata. But hao makasisi wengine wao akiita yule hata uonekani mahali, anakuficha full, ni kama haupo.
Anakuficha.
Ni kama wewe haulipangi bills, ni kama ukulangi, unaona. So hata hiyo imechangia many youths wametoroka kwa gospel juu wanaona hapa hakuna maokoto.
Simple Boy. Utadifferentiate kati ya kasisi ambaye unasema wewe wenyewe ni ukweli na wewe wenyewe ni kama ameniwa uongo?
Kasi ya ukweli kwamba anakuombea. Okay, watu wengine wanasema mafuta. Mse kweli kama ni mmoja kweli na anakuhubiria kwamba fuata hii mwenendo. Lakini wale wa kuweka mafuta, kuweka maji hapo.
Wewe ukiona tu mtu ameshika mafuta hivi maji hutaki hiyo story hizo.
Hapana. Unajua kuna mafuta mengine ukiekelewa basi nyota yako itadimia.
Hapo umesema hapo hivyo, hiyo lazima hiyo imeingia. Imeingia Kalito. Hiyo imedonjo. Tumekubali. Wacha tuwabebe. Nimesikia kusema mama Mafi.
Mafi muskila.
Ati
Hii ni nane nane, Stevo Simple Boy na Machabe again. Hii ni nane nane, Stevo Simple Boy na Machabe again.
Ni injili mnafanya kweli ama ni maokoto mnatapeli?
Bado si hatujafeli, huduma ya Mungu tunaifanya daily.
Hizi mbamba za gospel.
Mwake mwake tu, mbona bado mwake mwake tu. Mwake mwake tu, mbona bado mwake mwake. Ni nyakati za mwisho, vituko na vitisho lazima vionekane. Steve wacha nikushow, matapeli mabisho na wasikuchanganye.
Habari siku hizi kuimbia godi imekunika utanipasa kuwafanya wasirika ni kama fan biashara kanisani. Hii ni imani gani?
Wapi ulisikia nuru na giza zikitangamania?
Maji matuzi ya mafuta matuzi ya vichuna matukulia.
Bado mwake mwake tu.
Ama ni maokoto mnatapeli?
Mbona bado mwake mwake, bado si hatujafeli, huduma ya Mungu tunaifanya daily.
Hizo mbamba za gospel.
Mwake mwake tu, mbona bado mwake mwake tu. Mwake mwake tu, mbona bado mwake mwake tu.
Mnahubiri mazuri nani wabaya? Na washarati mmeficha kwenye kwaya.
Ila sio waimbaji.
Oh, hao ndo malaya.
Hukumu yao siku ya mwisho ni kwenye fire. Wacha nikwambie ke wakuhukumu Mungu pekee. Usiwajaji wanaofanya bado wao watapigwa radi, usinilete. Nuru na giza zikitangamania.
Maji matuzi ya mafuta matuzi ya vichuna matukulia.
Bado mwake mwake tu.
Hizi mbamba za kweli ama ni maokoto mnatapeli?
Mbona bado mwake mwake, bado si hatujafeli, huduma ya Mungu tunaifanya daily.
Hizi mbamba za gospel.
Mwake mwake tu, Mbona bado mwake mwake tu.
Haki ya nani?
Mwake mwake tu.
Hapo manze mimi nasikiza tu hivi.
Mbona bado mwake mwake tu.
Kama hujasikia mwake mwake sijui unafanya nini Nairobi.
Yes.
Mwake mwake hiyo song nimesikia vitu mingi sana. Nimesema mnasema mnahubiri hivi ama mnafanya kweli nini nini hivi.
Yeah.
Ujumbe ambao mko mnatuma mkitumia wimbo ni ilikuwa ujumbe ipi?
Yaani ilikuwa ni gonjera wasanii wa gospel.
Ngonjera.
Eh.
Mzee unanipeleka mbali. Umenipeleka, unajua ngonjera Kalito? Ngonjera.
Ngonjera ni majibishano.
Mimi niko nakumbuka lakini venye tu ni kabla ni load.
Yeah.
Unajua chuo tulikuwa hizo Kiswahili sijui ngeli ya a wa u i nini hizo.
Yeah. Yeah.
Tumeona ni kama tusaidie mpaka sasa lakini ni sawa. Ngonjera.
Mm.
So ngonjera ni mabishano.
Eh.
Yeah.
So mlikuwa mnabishana.
So
Wasanii wa gospel na wasanii wa secular.
hata ile kitu alikuwa na insist sana that hawa makasisi, hawa waimbaji ndio malaya zaidi. So ndo nilikuwa najaribu kumwambia sio waimbaji na sio, yeah.
Ah. Lakini ni kuna kaukweli pia chini ya maji. Juu Steve alikuwa anakwambia hawa watu wanajifanya wanajificha ndani ya kanisa sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hao ndio malaya.
Malaya.
Wewe unamwambia nini?
Sio malaya.
Steve ulikuwa unasema hivyo kwa nini kwanza?
Sababu gani? Ah, pole, sitaki kutaja majina. Najua kuna
Lakini kuna watu umewaonaona hivi.
kuna watu na maana kwa kila Sunday kama ni mwanadada amevaa skirt refu. Lakini baada ya kisha kenye nafanya kwenye ni maajabu.
Akia nani?
Mm.
Sunday asubuhi amepiga skirt refu.
Mm.
Ibada ikiisha
Nafanya mambo zake.
ulifanya na yeye?
Si mimi.
Unajua pia unaweza pata pia uko hapo nje unasema toa hiyo skirt refu.
Alijuaje?
Tata
Si mimi.
Alijuaje?
nipatie mambo. Ulijuaje lakini basi.
Niko na moja rafiki yangu namjua na si mi sikiza, si mimi but
Uko na moja best yako.
niko na bora moja rafiki yangu sana na namjua.
Wewe una feeling aje mbona umwambie wewe shinda na skirt refu usikuje tena tunavaa usiku tena unavaa mini skirt hapo unatuonesha
Unajua wanasemanga my dress my choice. Sana mimi bora nikishapata mpatie ujumbe, mimi nanyamaza.
Ulimpatia ujumbe?
Mm.
Ulimpatia ujumbe ipi?
Mwambia chagua kitu moja. Kama ni nuru, enda kwa nuru. Kama ni giza, enda kwa giza.
Chagua mo?
Moja.
So tuachane na wewe peke yake, twende kwa hao wengine wenye tabia kama hizo. Unaweza waambia aje?
Mimi naambia kama ni kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu. Si ati unasema leo uko moto, kesho uko baridi.
Machabe tuseme hapo hivyo kuna kaukweli na Stevo Simple Boy.
Ndio.
Wewe huwezi funika wase wote useme ati yo nini ati afanyagi hivyo. Is it true that we have like kuna wase wenye Christians wenye sahi unapata tu mtu amevaa skirt refu hivyo venye Stevo Simple Boy amesema, alafu unapata ni Sunday ameenda, alafu jioni unapata amevaa vitu zingine.
Yeah. Hata time wakati wa Kristo kulikuwa na Mafarisayo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida hilo. Ila sio wote, kuna waabuduo wa ukweli na kuna wale wenye.
But do you think hiyo kitu ni ile kitu inafaa inakemewa, inakataliwa, unaambia wewe wacha ujinga hapo?
Problem inakuanga that many, many, na I think hata umeona makasisi wengi, mabishops, manini wako high rank huko juu, wanasemanga that they call themselves modern Christians. They forget that in heaven there will be no modern Christian, but there will be holy Christians. So whatever they do, they do it kwa niaba ya kusema we are modern. Yeah, but wanamkasirisha Mwenyezi Mungu.
Steve.
Mimi nikiongezea nasema hivi. Unajua pia labda inaweza kuwa mtu amekata kufanya hivyo. Lakini pia kuna zile maroho. Maroho kama ni roho za ukoo inakufanya ufanye usherati. Hata ukiwa kwa ndoa, ndoa yako haitadumu sababu hizo maroho. Unaona? Na pia vile vile pia inategemea pia na mtu mwenyewe kama ni tabia zake inalingana. Na pia vile vile tuseme pia ingine Ama ni damu ukoo. Unajua kuna damu, kuna agano na ukoo.
Agano la ukoo.
Kusema wewe hautaoa ama wewe hautaolewa. Hata kupata mtu mzuri aje, lazima utoe kwa ndoa.
Venye umeongelea tu ndoa hivyo hivyo, ushikilie tu hapo hivyo. The last time ulikuwa hapo hivyo ulisema mimi siko singoli, mimi sasa niko na mtu. Then nikiangalia kwa video zako nyingine hapo ulikuwa unapika fish hapo, unasema Kajala, nataka kuja tu unioshe vyombo. Ulikuwa unaambia Kajala nini kwanza?
Unajua Kajala kwanza, Kajala amebeba gongingo.
Ngongingo. Ngongingo ndio nini?
Sitting allowance.
Sitting allowance. Ngongingo sawa, amebeba ngongingo.
Alafu pia kuna mdomo tamu.
Ako na mdomo tamu. Kimunju yani kikisa ama unasema nini?
Mdomo sema kisi. Sema
Mdomo tu. Mdomo tamu.
Hakuna figa nzuri.
Akona figa nzuri. Ukipewa utawezana.
Hakuna mkate ngumu mbele ya chai.
Hata ile ya juzi mkate, hata kama ni ya imekaa aje, hakuna mkate ngumu
mbele ya chai.
So wewe sasa pale Steve pale huko sasa unataka tu Kajala. Hakuna mwingine umecheki cheki hivi, hakuna hata mwingine umecheki?
Wapo, lakini unajua Kajala ni kama Kajala kuna roho safi. Labda hiyo akuja Kenya huku harusi. So watu wa KIPAWA na wa Kenya mzima harusi.
tukuje Sasa Kajala, we Kajala pali yako kwanza before umwambie tu Kenya unataka kunini, we unataka kumuoa. Umweke kwa nyumba.
Tunasema mabibi na mabwana muheshimu ndoa. Muheshimu ndoa.
Inabaki ni hivyo. Angalia kwa kamera pale hivyo, ongelesha Kajala because unajua Kajala, hebu angalia Stevo Simple Boy kwa macho ya mapenzi. Kajala. Twende angalia Kajala.
Kajala Malupo. Mimi nakula vila vitu yani. Mtoto yenge yente, mtoto yente yente, mtoto mwa, yani mtoto nakupenda koro yangu yote, mtoto mbombombo. Mtoto lovely lovely. Na uko nice and lovely. Mwa.
Hiyo najua imeingia, hiyo imeingia na vizuri sana hapo hivyo. So hii mwaka unaona ukimuoa tu hapo.
Tunaenda Tanzania tule tupeleke mahari.
Peleke mahari. Na Kajala kiingia box mnaweza pata kama mnaweza kuwa na watu ngapi hivi?
Sasa inategemea na yeye. Kwangu mimi niko sana watoto 50.
Steve, inamaanisha wewe unapiga hiyo kitu.
Mbegu niko nazo hatari hatari.
Wewe watu unaweza leta karibu wa 50.
Unajua pembe ya ndovu. Pembe ya ndovu ikishaingia kwa shimo, basi mambo inakuwa walala walala tu.
Umesema pembe?
Pembe ya ndovu.
Pembe ya ndovu. Ikishaingia kwa shimo, mambo inakuwa ni
walala walala tu.
Machebe, nyi mnachilingiaje? Mna jamii pia mimi Steve ananionyesha hivi Kiswahili zingine zinanipita hivi na have niulize ulize, lakini sasa ishajua ngongingo.
Yeah.
Pembe ya ndovu.
Pembe ya ndovu ikiingia kwa mchanga hivi unajua ni mambo imelipuka. Bro, kwanza uko na Kiswahili sanifu, uko na nini? Inaitwaje ile? Kuna dictionary na kamusi. Unaona kamusi kwa hao ama?
Okay, unajua ningependelea ni pia nikuwe na kamusi yangu hapa nchini Kenya. Lakini sana pia.
Lakini ako naye, asidanganye.
Niko nayo,
Ako naye kwa nyumba.
Mnasetiana.
Sasa Machabe, sasa anamaanisha hii kamusi yangu iingie kwa mashule.
Uko nayo. Haiwezi, haiwezi. Haiwezi.
Kwa nini haiwezi?
Haiwezi.
Kama hiyo mefi sijui kama inaweza ingia kwa shule.
Sasa mtoto atasomaje ngongingo?
Ngongingo. Unataka lakini
unajua pale kwa nyumba ameandika ngongingo, akaandika maana yake. Maana sijui tanakali ya sauti inayotumika hapo.
Kwa hao.
Kwao.
Enda hapo kwa draw yake.
Steve, unataka hii Kiswahili, unataka kuweka Kiswahili yako ianze kuingia kwa mashule? Sasa nakupata tu dakika moja ama mbili hivi, nataka tu funza wase Kiswahili yenye wajui, yenye unawaambia hata mimi niwafunze leo. Pate tufunze tu Kiswahili moja mbili tatu hivi zenye. Moja mbili tatu hivi juu tuchanue chanue kiasi.
Kwa mfano ukisema mambo iko konyo konyo zaidi.
Mambo iko konyo konyo zaidi inamaanisha nini?
Yaani mambo iko sambamba.
Sambamba.
Alafu ambikwa ambikwa we mwacha mbibi tazama.
Ngoja. Ati?
Ambikwa ambikwa we mwacha mbibi tazama.
Ambikwa ambikwa we mwacha mbibi tazama.
Ambiwi tazama. Inamaanisha mwenye macho ambiwi tazama.
Na ambikwa inamaanisha nini peke yake? Ambikwa tu hiyo, nataka kujua ambikwa ni nini? What is ambikwa? Ambiwa.
Eh?
Ambikwa ni kuambiwa.
Yeah.
Ambikwa ambikwa.
We mwacha mbiwi tazama.
We mwache. Sawa. Ingine? Ingine?
Ingine kusema ulisomea shule ya wadudu.
Ulisomea?
Shule ya wadudu.
Inamaanisha nini?
Yaani ulisomea, ulianza masomo ukiwa nasari.
Ulisomea shule ya wadudu. Ulisomea shule ya wadudu mtu wangu. Kuna ingine ya mwisho?
Ya mwisho? Slippers. Slippers.
Slippers.
Na Kiswahili yangu tunasema ndala.
Ndala. Yeye ndio slippers. Machabe.
Yes.
Una lipi la kusema?
Mimi hapo niko a lot of nothing to say.
So talking about mwake mwake venye mecheza hivi venye mko mnaingilia wase wa kanisa na nini, there's the other day niko na cheki kuna pastor alikuwa ulikuwa unampasha hapo, unampea maneno hapo, unamwambia asikuje, akuje Kibera aombe msamaha.
Of course alisema akuje Kibera juu alikuwa amesema mimi naimba kama umbwa. Ati sina talent.
Alikuwa aitwa pastor nani? Pastor?
Ni bishop.
Ni bishop. Yeye alisema unaimba kama Hauna?
Kama umbwa. Sina talent.
Wewe venye kwanza ulifeel aje kwanza ukisikia hiyo statement yenye msee amesema amekatua hapo hivyo akasema ati oh unaimba kama, ulisikiaje kama Simple Boy?
Vibaya sana. Mimi hata sitaki madeals ama pesa. Aombe msamaha kwa Wakenya.
Hautaki ti deals kama ati yo nini?
Ati yo kuja tuchukue tuende safari tu na ndege.
If you know you know. Wewe unataka tu msamaha. Ameshaomba msamaha?
Bado.
Bado hajaomba.
Maana siku
Anafaa kuomba msamaha aje? Niko nasikia unasema akuje ama afanye nini? Akuje Kibera ama anafaa aombe aje, aombe kwa mtandao hivi ama akuje live live?
Vile atataka.
Machabe.
Yes.
We ni best ya Simple Boy vinoma sana na ni best yako hivi.
Yeah.
We pia we ulifeelaje pia kuona wewe kuna msee tu ni mchungaji pahali ya ni bishop pahali anasema ati yo yeye hata hajui kuimba, anaimba kama umbwa.
Unajua kitu ina happen that ni very sad that our pastors wanatafuta kiki. You see, they are looking for approval kutoka kwa human beings. They are not looking for approval from God. So kitu wanataka ni clout chase, of which is very bad. But mi niliambia Steve tumsamee. Alituma message akaomba msamaha. Steve anasema hajaomba msamaha juu hajaenda Kibera. But alituma message. Mimi nikamwambia tu amwachane kwa sababu Steve sio Mungu. Mungu atamchaji tu. Sio vizuri kumchaji, amwachie tu Mungu. Yes.
Hivyo umwachia Mungu juu unajua uko hapa tu. Umwachia Mungu.
Wacha na Mungu deal na yeye.
Mungu adili na yeye. Tuongelee about your songs mazee. Unachiki kuna song tena ingine hapa hivi inaitwa Vile Inafaa. First of all, wewe ukiandikaga hizi mawimbo zote, inspiration zako zinatoka gapi? Hiyo time unaandikaga wimbo kwanza saa ngapi? Juzi nilikuwa na msanii mwingine aliniambia, oh, sijui kuna verse fulani iliandikwaga usiku. Wewe kwanza unaandikaga mistari aje, vipi, inspiration inatoka wapi?
Inategemea na msanii mwenyewe. Mimi kwangu ni mimi nikisikia beat huwa na flow na beat tu.
Beat ikichezwa tu hivi una flow nayo.
Sasa tuseme kama ukiandika hivi, kama tuseme unaongelea kitu hivi, kama venye mko mnaongelea hiyo mwaki mwaki na tumecheza shega. Hiyo time ukiandika maverses unakuwa ukifikiria nini, kitu yenye ushaipitia ama?
Unafikiri kuna zingine naandika story na malazi zangu. Hapo kuna zingine tu za kubamba tu, unaona? Kama Fresh Barida, kama za
Kuna time kwa life yako ushaichoka tu hivi na mziki ukasema unachoka mpaka ukafeel ku give up hivi, unasema acha niwache ama ni ukasema na sare?
Msee kwa Pressure mingi.
Hebu tuambie.
Nikisatulia siku ama mwezi mmoja, unasikia mafans Steve tunataka ngoma nyingine. Unaona? Na mafans wajui ngoma inachukua dakika ngapi ama siku ngapi ili ngoma ikamilike. Hawajui hiyo. Wanataka tu ngoma, After, ngoma after ngoma, ngoma after ngoma.
Wanataka ngoma hapo hivyo icheze. Na ngoji.
Na ngoji.
So lakini sasa hivi venye sasa kama hivi vile inafaa ndio latest?
Mwake mwake.
Mwake mwake.
Mwake mwake latest.
Yeah.
Kuna kitu inapikwa hapo before December ifike, kuna kitu tunafaa kungoja sisi kama mafans.
Hata next week.
Inakuja.
Hata next week.
Yeah.
Inakuja.
Si tupatie uhondo hivi, tuguzie nini, tupatie fununu, tufununu, tufununu tunasema. Tufununu tunasema.
Mtulie, watu watulie, watu watulie, watu watulie. Mtulie tu mtapata tu hiyo ngoma.
Tufununu tunasema, tufununu. Venye nafasi ndio?
Na vile nafaa.
Wacha tuwabebe hapa hivi.
Au sio? Stevo Simple Boy. Ndio manake. Asa baby unatakaje? Unatakaje nikupe mapenzi vile inafaa, ama unaonaje? Nikupe twa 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 vile inafaa. Stevo Simple Boy. Vile inafaa. Okay. Hold up, hold up, tulia. Kwako nimefika ndo maana nasimamia. Kwanza warm up, kukugharamia. Kwako ni kama waiter, vile takudumia. My baby my my, toto la nine nine. Kama shopping twende Dubai bye, vicheche bye bye, my baby no lie. Vile gongingo umewai wai, hakuna mwingine wa kucompare. No don't dare, watasema ni kiki, hauna nilea, vile unanidishi, ka unakula fea. Watasema unipende, ipo siku utachenji, tumepita na wengi. Moyo makalia renti, twapiga madenti, juu sina visenti. Unatakaje nikupe mapenzi vile inafaa, ama unaonaje? Nikupe twa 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 vile inafaa.
Eish.
Ndio manake.
Vile inafaa.
Vile inafaa. Stevo Simple Boy.
Bro.
Vile inafaa fa, mimi nimekupata. Vile unang'aa ng'aa, mimi nimekupata. Na kifaa fa fahari kudata, we ni wifi sihitaji data, umeniwahi si kitoto. Kula kama doto, jackpot loto, umenitoa soko, mambo internationali, tena sio loko, baby na kuita darling.
Yeah.
Wengine mapoko, mende queen, wende queen, together we make a good thing, umeniwin kiujinga na kuwekea ring. Si nimekupina my twin kuwa king, wajinga hapa mjini watasikanisa nini? Watasema unipendi, ipo siku utachange, eti umepita na wengi.
We.
Moyo makalia renti, twapiga madenti juu sina visenti. Unatakaje?
Unatakaje? Hey.
Ama unaonaje?
Unaonaje? Nakwambia song hata nakwambia hatari. Nilisema ni moto, unajua hashtag ni lazima ibambe. Machabe, tukimalizia malizia.
Yes. Mi naomba tu watu watupe support. Kuna mazuri tunawaandalia mengi.
Na sasa hii nasikia kuna hii sinema za Stevo Simple Boy.
Yeah. Yes. So sinema za Stevo Simple Boy ni hizi misemo zake, I entertain Wakenya. Wakenya wasikuwe depressed na kuna a way ya kutoa stress.
Sinema, unajua sinema, history ya sinema ni kuangalia hivi unaambiwa wewe fungua channel hapa hivi, alafu una kidogo hivi unasema sifungui, lakini una ukafungua baadaye.
Unajua mimi na Obinna hatukuelewana kidogo. Unajua kuna comedy na content. Sasa
Kuna comedy na
content. Comedy, tuseme mimi nikienda kule Churchill, kwa Churchill show.
Churchill show.
Siwezi chekesha watu 2 hours.
Lakini alikwambia vizuri, unaweza ingiza ati pesa mingi kwa comedy kushinda kwa muziki.
Sasa juu mimi sina tena na kuchekesha watu.
Akasema ufungue ingine.
Sasa mimi tukafungua ingine inaitwa sinema za Stevo Simple Boy. Sinema za Stevo Simple Boy. Hizo msemo itaweza kuwa Maluku na any content, any vitu za manyika kama Steve anapika vitu kama hizo, anafua vitu kama hizo.
Wewe sasa iko hivyo mshaelewana sana, ni mshakubaliana wenyewe. Channel hapo hivyo unaweka sinema zinaanza kudunda. Kuna masinema mshaanza kuangusha angusha hapo?
Tumeangusha angusha kadhaa.
Kadhaa kadhaa. Lakini nasikia kuna channel mingi pia zinajiita hivyo.
Okay, unajua kuna lazima kuna watapeli lazima wakubebe. So ukienda timeline, machabe ile timeline ni
Sinema za Stevo Simple Boy. Alafu picha yake ni ile yenye ako na madoli.
Ako na madoli.
Yeah.
Sasa kuna mtoto amesikia hapo kuna hizo zingine anaenda tu kuweka picha za madoli hapo hivyo. Wajua Wakenya naye ni wajanja.
Ya Steve sasa hii iko na video mbili, but tutaongeza ongeza zingine. Ya Steve utaijua tu.
Oh. Mtu ataijua virahisi.
Utaijua virahisi kwa sababu iko na views, iko na views sana hizo content zake.
Kabisa. Stevo Simple Boy, ni nini yenye mafans hawajui about wewe?
Mimi nimeokoka.
Steve umeokoka?
Niko simple. Na hapo mimi napenda mashabiki. Wewe usawa na msanii mwenye ako huru na mafans kama mimi. Sasa hakuna.
Sasa hakuna. Kalito kunayo kweli? Ni Steve, ni kweli? Tumekubaliana.
Sasa okay, sawa. Je, unajua jina iko juu, lakini lazima watu wakuwe ni kuwe mwambol. Yeah.
Kwa hivyo hakuna ati ile Steve ati tupige selfie ambaye wewe songa. Mama na mafans wako mko pamoja hivi.
Tuko pamoja.
Acha nikupeleke nyuma kidogo hapo hivyo. Unajua ulitoa ile wimbo ambao vijana tuwache miadarati. Ile ngoma ili hit vinoma. Wewe unafikiria vijana sasa hiyo wameacha miadarati ama bado?
Kuna leo wameacha, kuna leo wamepunguza.
Kuna leo wameacha. Kwa hivyo kuna change.
Kuna leo wameacha, kuna leo wamepunguza, kuna leo bado kuna kichwa ngumu wataki kuacha.
Wataki kuacha. Ni mtu kwa anataka kuacha. Unajua kuna msee anakusikiza hivi because from the song itself inaongelea sewa, unajua inaongelea community wache kutumia tumia madawa.
Yeah.
Una get? So wanafaa kuachaje? Unajua unapata labda kuna msee anatuwatch hapo hivyo amelemewa na madawa, manze akutoe manze hizi pombe manze zimenishinda.
Uwezi acha pombe mara moja hivyo. Unaenda step by step. Leo ukipiga puff mbili, kesho unapiga puff moja. Hivyo hivyo unaacha.
Leo unapiga moja, wewe ushai kunywa pombe kwanza?
Bado.
Tangu uzaliwe ushai kunywa pombe?
La.
Ushaivuta sigara?
La.
Ushaitumia bangi?
La.
Ushaitumia nini Kalito?
Cocaine.
Cocaine?
Bado.
Kuna dawa yote za kulevya ushaitumia?
Sijaitumia.
Dawa?
Sijaitumia.
Kwanza tukikuja hapa, Steve alikuwa umeniambia Stupid ni rafiki yako na unakuja kumadvise.
Yeah, Stupid,
Stupid Boy.
Hebu muadvise tuone.
Stupid Boy umemwona vizuri.
Yeah.
Ako sawa. Okay, ni msanii hodari sana. Akiachana na mambo na kunywa pombe, kutumia bangi.
Hebu muadvise. Juu unajua Stupid Boy lazima hii hata hii nini ataisikia.
My brother Stupid Boy Maluko.
Angalia tu kamera.
Yeah, my brother Stupid Boy Maluko manze. Kuja tuongee manze. Achana mambo na kunywa pombe, kutumia bangi. Kuja tuongee manze. Uko na kipaji kubwa ambayo utafika mbali. Ukiachana mihadarati basi mambo itanyooka na utakuwa mtu mzuri zaidi.
Na akimaliza kupewa mawaidha na mzee wa Mitulinga, nitakuombea nikupeleke kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Na utakuwa sawa.
Kwa hivyo Stupid Boy imetoa sare tu, pombe pombe ni nini vya mihadarati.
Yeah.
Yeah.
Kuna shughuli mnaweza fanya kazi.
Yeah.
Najua hapo mkipika hivi mnajua mnaweza pika chakula hapo ikaivana vinoma sana.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Tukimalizia malizia mnaweza ambia nini mafans, because najua kuna mafans wengi sasa wanakucheki hapo hivyo wanabambika na shughuli yako hapo hivyo. Wewe unaweza ambia nini final word to your fans?
Wazidi kunisupport na pia vile pale kwenye YouTube. Niko na YouTube mbili. Moja inaitwa Stevo Simple Boy 8, hiyo ni ya muziki. Alafu ingine ni Cinema the Stevo Simple Boy. Sasa mtakuwa mnapata ma content mingi mingi kwa hiyo channel.
Kwa hiyo channel.
Alafu kwenye Instagram ni Stevo Simple Boy 8. Yeah, alafu TikTok Stevo Simple Official.
TikTok Stevo Simple Official.
Yeah.
Mambo live, huh?
Mi naweza waambia nawapenda sana, nawaombea kila siku, na kama mnaona kuna kitu yenye tunafanya hakiko right, mko na haki ya kutuambia turekebishe, because sometimes tunaweza kuwa tunakosea. Na pia mnisupport pale YouTube, naitwa Machabe, Facebook ni Machabe, Instagram ni Machabe 1, TikTok ni Machabe 01. Na Mungu awabariki na awatimizie ndoto zenu.
Venye nafaa kabisa, si ndio?
Yeah.
Stevo Simple Boy, Machabe manze, tumeshukuru sana mmekam on behalf of KIPAWA, tuna wish all the best.
Thank you.
Simesema next week kuna kitu inapikwa.
Naam.
Yeah.
So si tuko tunangoja tu hapo hivyo kama mafans tuone vitu venye kunaenda, si ndio?
Yeah.
Na ikidunda tu hivi pia si tuko on venye nafaa, si ndio?
Kabisa.
Kuna kitu tumeacha?
Hamna.
Hamna. Utatuacha na methali. Acha niseme handle zetu: Kipawa official on TikTok, Kipawa_Kenya on Instagram, Kipawa on YouTube manze. Make sure umesubscribe na ring the bell. Nipate kila pahali Team Icon Official. Tunamalizia na methali moja kutoka kwake Simple Boy.
Yeah.
Mambo ni chonde chonde.
Alafu namaliza na kaifa.
Kaifa haluka.
Ebu.
Kaifa kaifa haluka.
Kaifa, kaifa, haluka.
Kaifa kaifa haluka. What is that?
Yani mambo iko poa.
Iko poa, kuna problemu.
No problem.
Sasa tumalize tu kama kwaya basi.
Yeah.
Tupeleke aya ma
Kaifa,
Fa
kaifa halwa.
kaifa, haluka.
Ha?
haluka.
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 Yeah.
Aya, twende basi.
Kaifa,
Kaifa kaifa
Kaifa haluka.
kaifa, haluka.
haluka.